Alafu naomba ukishanifikisha huko unakonipeleka, tafadhali gari yangu naomba irudi pale nyumbani. Sijakupa mamlaka kuzunguka na gari yangu popote pale unapotaka kwenda. Hapana, hiyo ni gari yangu mimi, sio gari yako. Na kijakazi kama unavyojua hapaswi kutembea na gari ya bosi wake. Ikipata kitu chochote kile, utanijua mimi ni nani. Na nimeweka mafuta humo, nimeangalia mpaka wapi yanatakiwa yafike. Sasa wewe jidai kwamba una akili nyingi kuniliko mimi.
Nakuelewa, nakuelewa madam. Kwa kweli wala hata usijali, kwa sababu nazitaka hizi pesa. Mimi Lorenzo sina shida, nitafanya kila kitu kama unavyotaka. Wala usifikiri kwamba mimi ni Lorenzo ule wa kipindi kile. Nilichokuwa natamani tu ni kuweza kurudiana na wewe, na kama basi umekataa, sioni sababu ya mimi kuweza kufanya vitu vingi wakati moyo wako bado haujakubali kunisamehe, haujakubali kuona kama Lorenzo nimebadilika. Usijali, nazifanya kazi zako kama unavyotaka.
Ndio ninachokitaka. Wewe unafikiri pesa zinaokotwa? Pesa haziokotwi Lorenzo. Watu wanafanya kazi na wanajituma kwa bidii ili waweze kupata hizo pesa. Sasa wewe mwenzangu ambaye unafanya upuuzi upuuzi ukiwa unategemea kwamba yani pesa ni rahisi kuweza kupatikana, sielewi. Hiyo ni juu yako, lakini naomba vitu vyangu mimi vikae vizuri. Umekuja kutafuta kazi, nimekupa kazi, tafuta pesa yako, kafanye mambo yako, wala sina baya na wewe.
Kiukweli nashukuru hata hii kazi ulionipatia na zile nyingine za nyumbani. Lorenzo, nimetoka kuwa mwanaume mpaka sasa hivi nimekuja kuwa mfanyakazi wa ndani, lakini ni nini, zote ni kazi. Na Lorenzo sina chochote cha kuweza kupinga, kwa sababu mimi mwenyewe ndo niliyejipelekea hapo nilipo. Kwa hiyo kiukweli nashukuru kwa sababu ungeweza hata kunifukuza huko. Sasa hivi nina vipesa hata vya kuweza kutoka hapo nje, nikawa nimeoga vizuri na mtu asigundue chochote.
Jamani, mimi nimechoka kula makande kila wakati. Kwa wiki nzima tunakula makande hata mara tatu. Makande ni chakula gani hichi jamani? Mtu unakula ile ni sawasawa na meno yaliyolainika, hayana kitu chochote, tutakuwa dhaifu. Nimekuja kuchukua hela ya nyama, angalau nikapike kaugali kadogo na mboga za majani na nyama pembeni. Kwa kweli nataka kula vizuri, sio hivi ambavyo tunavyokula.
Umewahi kuugua kichaa? Umewahi kuwa mwenda wazimu? Unautindia ubongo wewe. Eti unataka kula nini? Nyama? Mimi mwenyewe nimekula nyama. Hayo makande mimi nayapenda, ni afya. Kwanza ngoja nikwambie, hayo makande hayaleti kitambi. Huwezi kupata kiriba tumbo. Sijui kama unanielewa vizuri. Nenda kayapike, yaunge vizuri, weka kitunguu cha kutosha, karoti ya kutosha na nyanya pia. Mimi mwenyewe mwanaume najua kuyaunga yawe matamu. Wewe unashindwa wapi?
Hivi wewe una laana ya nyumbani kwenu? Mbona yani kuona mambo mazuri, yani unapata hasira, unafanya viroja, mambo yako hayaeleweki. Una matatizo gani wewe eh? Yani unajua unanishangaza kweli. Uliitwa Majuto, haukukosewa kweli. Majuto limefanana na wewe eh? Kweli jamani, unawezaje kuishi kama mnyama eh? Eti sio kwa hivyo tunakula kama matakataka tu, ili mradi basi tuende chooni, lakini sio kikae mwilini na kutengeneza miili yetu vizuri.
We. Yaani ungekuwa na sura ya namna hiyo? Majuto ni jina langu, lakini makande ndo chakula chetu. Usitake kujidai sasa umepata pesa wakati huna pesa. Hivi wewe si kitu. Ni lini utajifunza kwamba tunatakiwa tutengeneze pesa zaidi ya hizi? Tumekuwa masikini kwa muda mrefu, hicho cheo tulikishika. Unataka turudi kwenye kile cheo cha umasikini? Awe, sio mimi Majuto. Nitajitahidi, lakini angalau basi hata tuweze kupata hata hayo makande unaolalamika. Kuna kipindi tuliyakosa. Mpenzi wangu, Nimeenda kwa yule mwanamke na kuweza kuzungumza naye, lakini anavyoonekana bado ana hasira na mimi. Lakini mimi ni mwanaume, nina ulimi mzuri wa kuweza kuongea naye vizuri na akaweza kunielewa. Nimejaribu kujieleza pale, alikuwa kali mwanzoni, lakini huku mwishoni alianza kushuka. Sasa sielewi kama hiyo project nitaipata ama vipi, lakini bado nitaendelea kutia juhudi zaidi. Cha msingi ni nyinyi muweze kuipata hiyo project muweze kuendelea.
Nashukuru sana kwa hilo kiukweli, na hata kwa kujaribu, kwa sababu umeweza kujitoa, japokuwa unajua ni mazingira gani ambayo tuliokuwa nayo. Huwezi kujua yule mwanamke ni nini ambacho anaweza kukifanya, kwa sababu kiukweli inavyoonekana Megan ni kama bado hataki kuondoka katika dunia yako, na kiukweli naona hiyo inaweza ikamsababishia hata kuharibu kazi yake, kwa sababu anachanganya vitu viwili, mapenzi na kazi. Haangalii kwamba kitu hiki nikikifanya hivi kitakwenda sahihi.
Mi nadhani mpenzi wangu, kwa sasa tufocus zaidi katika kupata hiyo project, alafu hayo mambo mengine yatakuja huko baadaye. Kuhusu kupoteza kwake kazi, mimi na wewe haituhusu. Kama ni yeye mwenyewe ameamua na maisha yake, sisi tutamfanyaje? Hatuna la kufanya. Kwa hiyo wala hata hilo lisikupe changamoto. Tufanye zaidi kuweza kupata hii kazi. Hii kazi ni muhimu kwa sababu najua nyinyi mkiipata hii kazi mnaweza mkabeba maisha watu wengi zaidi kuliko ikaenda sehemu nyingine.
Ni kweli kabisa mpenzi, hata mimi nililifikiria hilo na sikujua ni kwa nini yeye alianza kuwaza katika mawazo ama fikra za chuki zaidi ya kuwaza katika mambo ambayo yataweza kutuletea maendeleo na kampuni ambayo itaweza kuendesha. Tunajua huo mradi ni mkubwa na kampuni zinazoweza kuendesha ni kampuni yetu ama kampuni ya Joseph Enterprise. Kwa hiyo kati ya hizo kampuni mbili ndo ambazo zingekuwa na fandi ya kuweza kuendesha huo mradi. Sasa sijui yeye alitaka kupeleka wapi. Mume wangu, huyu mtoto namna alivyoondoka kweli atarudi hapa nyumbani? Tusije tukawa tunampoteza kabisa. Unajua Ruthi amebadilika. I thought ni ule Ruthi ambaye nilikuwa nakaa naye, napiga hadithi, tunaongea kama mama na mtoto wake, tunacheka, lakini sio Ruthi huyu. Yaani amekuwa ni mtu mwingine tofauti. Yaani ni kama kuna roho imepandikizwa ndani yake. Mume wangu, huoni kwamba tukiendelea kumgombeza tutampoteza kabisa?
Jambo nisilolitaka ni yule mtoto kukukosea wewe adabu. Anawezaje kukukosea wewe adabu? Wewe ni mama yake kama alivyo mama yake Sara. Na Sara aliponieleza nimeshikwa na hasira sana. Hawezi kufanya vitendo kama hivyo na mimi nikamwacha. Maana yake nitakuwa nalea maradhi. Na mimi siko tayari kuweza kumbeba mtoto kama yai eti kwa sababu ameshaharibikiwa. Maisha aliyochagua ni ya kwake. Na nimemwambia kabisa asifikiri ananiharibia mimi, wewe au mama yake maisha. Hayo maisha anayoharibu ni ya kwake.
Na wasiwasi mume wangu kama atakuwa amekuelewa, kwa sababu unajua mimi ninavyojua, mtu inabidi mmoja azungumze naye kwa utaratibu ili aone kama anampenda tena, ili aweze kumwondoa katika hizo shida ambazo yuko nazo. Naelewa anachokifanya sio kitu kizuri. Mimi mwenyewe sikupenda kiukweli, sikupenda namna alivyoongea na mimi, na ndio maana nilimwambia mama yake straight, sikumficha. Lakini naona kabisa huyu mtoto tunaenda kumpoteza.
Akikosa pesa kila sehemu, utaona tu atakunja mkia wake. Hatakuwa na mahali popote pa kwenda. Na hakuna mtu ambaye atakayempatia pesa. Kwa sababu ameleta jeuri. Nataka tumuone hiyo jeuri yake iko wapi. Anajua kwamba chochote kile anachokitaka anaweza kukipata. Sasa hivi atakosa kila kitu ili awe na heshima, nidhamu na asipate pesa kwenda kununua matakataka yake anayotumia. Yule sio mtoto tena, ni mtu mzima. Na kiukweli, yani najisikia vibaya sana kumuona mtoto wangu yuko vile.
Hivi Dalinda, mama yako anafikiri anachanganyikiwa eh? Mimi nina mambo kibao, nina kodi inakuja kesho kutwa. Anakuja kukaa na kunieleza mambo ya huyo sijui mtoto sijui wa mamdogo. Mamdogo mwenyewe kama alikuwa hawezi kulea watoto wake na alikimbia, mimi Adela ni nani nikamsaidia kulea watoto?
Unajua mama, wakati mwingine mimi nashindwa kumwelewa. Yaani sasa hivi mimi nikaanza kutafuta watoto wa mama mdogo. Namtafutia nini? Namtakia nini? Aje akae wapi? Aje aniletee mizigo mimi? Hebu mwambie mama yako bwana aache kunipigia simu na kuniambia mambo ya ajabu. Mimi nina mambo yangu. Hivi Adela, kuna siku mdogo wangu hujawa na mambo yako. Kila wakati una mambo yako. Huwezi kujua hata hizi laana ambazo zinatutokea ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa sababu haya sio maisha ambayo tunaishi mdogo wangu. Tumsaidie mama aweze kumpata huyo mtoto, yawezekana moyo wake ukawa na amani. Huwezi kujua. Ni kweli mama mdogo alimkimbia, lakini mama yetu alifanya makosa kuweza kumgawa mtoto mmoja. Aliwezaje kufanya hivyo? Si bora hata angetukuza hivyo hivyo tu. We naye unavyofikiria alifanya makosa, makosa yapi? Mama mdogo angekuwa anawapenda watoto wake angekaa hapo na kulea. Mama mdogo alikuwa hapendi mtu yoyote. Yeye alizaa tu kama paka, ameshatelekeza watoto, hata paka ana nafuu. Kwa sababu ana uwezo wa kulea watoto wake. Lakini mama mdogo tokea ameondokaga, nasikia yuko sijui alienda Uarabuni huko kufanya kazi, aliwahi kurudi? Basi hata kumwangalia dada yake akajua kwamba dada yake ana maisha magumu. Ukifanya kazi si unapata pesa? Hivi unafanya mchezo eh? Haya maisha magumu bwana. Mama hakufanya kitu chochote kibaya, kwa hiyo mwambie akae atulie, ale chakula kiingie tumboni. Huyo mtoto kama yupo atakuja tu. Ila mdogo wangu umekuwa na roho ngumu. Yaani umekuwa na roho ngumu, sijui kama nini niseme. Yaani Adela, kitu kinachoitwa pesa kinavyokupeleka mbio sijawahi kuona. Mdogo wangu, haya ni maisha tu, na haya maisha yapo tu, kuna leo na kesho. Huwezi kujua, yawezekana huyo maisha yake akawa mazuri na pia akaweza kutusaidia. Sio mbaya sisi kumtafuta na kumjua ndugu yetu, hata kama anahitaji msaada wetu, sio mbaya. Yaani mpenzi, kwa kweli kichwa kiliniuma. Naenda kumhukumu mama yangu ambaye amenilea, hata kama alikuwa anaipendi kiasi gani, lakini bado hiyo sio sababu ya mimi kuweza kumhukumu. Unajua, yani nilipatwa na butwaa. Hapo ndipo nilipoona kazi ya sheria ni ngumu. Kumhukumu mtu ambaye unamjua na unajua kabisa alisimama katika maisha yako, kwa sababu kama sio yeye, leo hii nisingekuwa pati ya mawakili.
Hayo unayoyasema mpenzi wangu na kuelewa, lakini unatakiwa ujue ulipotafuta hii kazi na ukaisomea kwa bidii kabisa, huwa inakuja na changamoto zake, na changamoto ni kama hizo. Hupaswi kujisikia vibaya, kwa sababu kama mama yako alifanya makosa, maana yake ilikuwa ni lazima uweze kumhukumu kutokana na makosa aliyoyafanya, ili kuonyesha kwamba sheria ni moja na kwa kila mtu inatumika sawa sawa, hakuna tofauti.
Naelewa mpenzi, lakini ningewezaje kumwambia mdogo wangu kwamba mimi ndo niliyemhukumu mama yake? Na ndio maana niliweza kuomba kwamba niweze kusimamisha swala zima. Nilienda kuongea na baba, baba aweze kumtoa, na alifanikiwa kufanya hivyo. Sasa shida yangu inakuja, nawezaje kumsaidia aweze kutoka katika hizo shida? Kwa sababu mpaka sasa anafikia hatua ya kuweza kuiba. Hiyo ni hatua mbaya na haipaswi kuwa hivyo. Anawezaje kuiba wakati sisi tupo eh?
Mimi nadhani ingekuwa ni vyema zaidi ungezungumza na baba yako na yule mama yako mlezi. Ni watu wazuri, wangeweza kukushauri ni nini cha kuweza kufanya. Hata kama hautoenda wewe moja kwa moja kuweza kumsaidia, lakini mngeweza mkatumia mtu ili asijue kwamba ni wewe umemsaidia na akaanza kuleta ugumu. Unajua huyo ana shida, lakini moyo wake ameuweka tu ugumu, ni ile kujidai sasa maskini jeuri. Lakini maskini unakuwaje jeuri wakati huna kitu cha kula? Hilo ndo tatizo mpenzi wangu. Tafuta namna nzuri ya kuweza kumsaidia.